Mzee Madafu.
Sina dafu, dafu sina.
Madafu. Mwenyewe sina pesa ya madafu. Na hii. Nina mdomo. Bwana, wewe unaonekana ni Makonde.
Bwana, mimi sio Makonde.
Ambasa una nini wandonya kama Makonde? Ili si ndonya ili.
Yaani sina ndonye alafu sina dafu. Nimemaliza, ndio maana muda pale nakwambia usijisumbue, dafu sina.
Ndio maana kwambia mimi mwenyewe sitaki dafu na sina pesa ya madafu. Nina huu na mdomo, nina fursa ya kukushirikisha.
Basi kama una mdomo yani
Ni fursa ya kukushirikisha, ni fursa ya kukushirikisha. Nimekuona tokea kule, nilikuwa nakutania eti ni Makonde. Wewe najua ni Masai na Wamasai unasalimiana uliweswe.
Hapana, sio Masai. Kwanza uliweswe ndo nesi yako hapo.
Ani salamu hiyo unaitikia weswe ukiwa kiume, ukiwa kike kama hivi, unaitikia uliwe na jioni haitofika.
Haya, weswe sina dafu.
What's going on here?
Sasa ndo nakushirikisha fursa hivi. Tanzania mnataka fursa gani? Nakushirikisha fursa hapa kuna dili. Unaweza ukaacha hata hii kazi ya madafu
Kwa ajili ya kazi gani?
My Lord, I wonder.
ya kuingiza fedha, inaitwa kuingiza fedha mtandaoni. Unaingiza fedha ukiwa umelala, unaingiza fedha ukiwa umepumzika. Hiyo ni kampuni ambayo inatokea Scandinavia. Scandinavia wakaja wakamshirikisha nani Cape Verde, Cape Verde alipokea, lakini kwa hapa Afrika tumeipokea kwa nani, kwa Rwanda, kwa East Africa.
I wonder.
Rwanda kaipokea na Burundi nao wameishikilia vizuri. Ni fursa, ni kampuni huko inaitwa PT, yani Pata Pata Company Limited. Unaunganisha mtu mmoja kulia, mwingine unaunganisha kushoto, then unakuwa tajiri ndani ya muda mfupi.
Hiyo
Ndani ya dakika moja unaweza kuingiza milioni 1, ndani ya masaa 24 unakuwa umeingiza milioni 24 mkononi unaziweka hapa. Kwa kama ni wiki moja unapiga milioni 24 mara 7 ambayo inakuwa kama ni milioni 100 na kidogo hivi.
kutaja rahisi.
Na kuzitengeneza ni vyepesi.
Tangu
Unajua mtaji wake ni nini?
kutaja ni rahisi.
Unajua mtaji wake ni nini?
Ulivyozitaja utasema wewe ndo unazo hapo.
Tunakwambia unajua mtaji wake ulivyo mwepesi.
Mtaji wake ni nini?
Mtaji ni watu. Kwenye simu yako una watu wangapi?
Hapa na kuingiza mkenge hapo.
Samani. Kwenye simu yako una watu wangapi? Wale watu unaweza ukageuza kuwa nani, kuwa fursa. Tuseme una watu 100. Chukua tu watu 20 tu. Acha tamaa, chukua tu watu 20.
Alafu hebu nisikilize ndugu yangu.
Wageuze kuwa fursa. Kwa kila mtu mmoja anakupatia milioni 124. Watu wangapi? Watu 20. Kwa ndani ya muda mfupi unaweza kujitengenezea mpaka milioni 200 na ngapi na 80 huko.
Hii ni maajabu.
Naomba niende.
Lakini pia kama utakuwa na namba ya NIDA unaweza mpaka ukaingiza milioni 500.
Nisikilize. Mtu anapokuheshimu na wewe jiheshimu.
Okay, shikamoo.
Yaani mtu anapokuheshimu na wewe jiheshimu. Sijui umenielewa?
Nakwambia si ndio nimekushirikisha wewe, kuna watu kwenye simu ninao.
Wewe unao huna? Mbona uingizi hela ukiwa umelala sasa hivi jua kali unafukuza na baskeli?
Ndio maana nakwambia hapana, sio kwamba nakufukuza. Na
Umenifukuza kuanzia kule, nakwambia dafu sina dafu mpaka huko.
ni kweli hauna.
Kama wewe unaunganisha watu eti wanaingiza hela kwa kulala, wewe usiingize hela.
Akiwa sio kulala, unaweza hata kuingiza kwa kuna.
Sawa, kwa nini usifanye?
Upo kwenye tendo.
Kwa nini wewe usiingize huku Nairobi unafanya hilo tendo hiyo hela?
Nikuunganisha majina mangapi?
Hapana. Ndugu yangu, hebu naomba hebu acha ujinga.
It's okay. It's okay.
Kama Wamalawi wameipokea Warwanda
Malawi bado. Malawi ne Malawi jambo mombo. Malawi kama mtu wa Mbeya.
kama wewe.
Yaani unapokea ni yaani Rwanda bwana, ndio maana mimi ni Kagame.
Yaani watu wa Malawi na wewe ujinga wenu ni sawa.
Rwanda wameipokea, wameikumbatia hivi. Rwanda.
Wewe umeshafika Rwanda.
Ni habari nipatia rafiki yangu anaitwa James.
Kubakiza habari ya James.
James.
James anaishi wapi?
James anaishi Gongo la Mboto kama hapa pale Mombasa.
Gongo la Mboto.
Yeye alisema aliangalia mtandaoni kidogo, ni mtu wa TikTok.
Yaani mdokozi.
Au mdukuzi kwa lugha nyepesi.
Mdokozi kwa lugha nyingine. Imefikia wapi hiyo kampuni yenu?
Hiyo kampuni ndio tunataka tuipokee, lakini
Ndio unataka uipokee. Ndugu yangu, mtu akikuheshimu na mbona jiheshimu, hebu naomba niende maana naona sikuelewi.
samani, kama utojali huku kwa umeshusha baiskeli ya tairi zote ziwe chini.
Hebu naomba niende.
Fursa hii nambari 2 hii, kama utaikosa basi mimi nitakuacha uende, nitajua sio mjanja.
Aya, we mjanja, nipe hiyo fursa ambayo unasema mjanja.
Okay, hii hapa ni kikoba na kijumbe, unaongea naye huyu hapa mbele yako.
Labda hiyo.
Mchezo. Yani wa majina. Sawa. Mchezo si tunaocheza ni wa kikubwa kidogo.
Ndio.
Unahitaji stamina. Michezo unaiweza?
Ndio michezo yangu hiyo.
Okay, sawa. Huu ni mchezo wa nyumba, sawa? Tunafanya mchezo wa nyumba kila baada ya siku 3 anatoka mtu mmoja. Nyumba hakikisha.
Hiyo nyumba inajengwa yaani kila baada ya hiyo nyumba ni ya udongo au ya nani
Ndio maana nasema inabidi unaweka hela, yani unafumba macho, wewe weka hela yote ulionao yote. Sisi tuna mainjinia wetu, tunaingiza mle hela, sawa. Baada ya siku 3 anatoka mtu. Tupo watu 200 na ngapi? Wengi. Hadi yupo mgana mmoja. Mshikaji wangu anaitwa Odongo.
mgana anasaidia nini wewe? Sasa udongo naye ana nyumba.
Odongo. Yeye hajapata bado.
Bado.
Kama jina lake tu Odongo.
Wewe
Mimi bado ndo tunaanza, tunakamata watu ambao wanajielewa.
Watu smart.
Alafu hiyo nyumba.
Hiyo nyumba baada ya siku 3 unachukua nyumba, mchezo wa nyumba.
Alafu finish.
Eh?
Finish.
Okay, ndio hicho nilikuwa nakuja huko.
I enjoy shakuleta.
Ehe. Baada ya hizo siku 3 sawa. Finishing tunafanya wenyewe. Nina rafiki yangu mmoja yupo huko Mpimbwe, anakuja anakuwa anafanya finishing ya nyumba.
Nakufanyia nini?
Anakuwa paka paka, anapiga chokaa kidogo. Sawa, sehemu inayohitaji nani bati, anaweka bati. Tunatumia za
Wewe unajua kuna akili timamu.
bado utakuwa kwanza kuniambia.
Kwa hiyo mpaka zana hizi leo bado unafanya finish na kutumia chokaa. Eh?
Ni namna ni miundombinu.
Hakuna cha miundombinu ndugu yangu. Hiyo mchezo siwezi kucheza. Alafu kama mnatumia bado chokaa mko mbali. Sasa hivi kuna wet skim wall kutoka Magic Builder International. Hiyo inakinga ukuta dhidi ya fungus.
Sawa.
Sijui umeelewa?
Hiyo nitaandika hiyo
Utaandika wapi? Una elimu ya kuandika wewe? Karatasi, mavitabu mengi ya sijui ni usia wa nani walikuachia. Unatumia Magic Builder. Kwenye finish sijui kama nyumba unatumia gypsum board toka Magic Builder.
Okay. Aha.
Ndani ya masaa 6 hata nyumba ikiungua.
Aha.
Hilo alishiki.
Aha, okay. Jina lako, majina matatu.
Ya nini?
Majina yako ili nikusajili.
Ya nini? Ya nini?
Wewe tutakutumia kama engineer kwenye huo mchezo wa nyumba.
Kwenye nini? Acha ujinga, acha ujinga.
Engineer nani?
Mimi ni muuza madafu.
Engineer Madafu. Engineer Madafu, Madafu.
Yaani mimi sina uinjinia wowote.
Jina la baba? Wewe ni Madafu. Jina la baba?
Nasema hivi mimi sina uinjinia wowote. Nimekupa tu kama mnatumia chokaa muache.
Tunasema sasa tunaunganisha mtu mmoja mmoja, wewe unachangia nini yani kwenye mchezo?
Wewe huna wazazi?
Wazazi?
Acha kuachia watu lawama. Acha kujichukulia lawama mbele ya familia. Hivi unajua
Mimi sikubahatika kusoma kwa napambana mwenyewe mtaa kwa mtaa na hela nitaingiza. Aliyenidharau ipo siku atanisalimia kwa heshima.
utaendelea kudharaulika na huu mtaa mpaka useme basi.
Kamdomo. Toka. Kamdomo, kamdomo, kamdomo.
Madafu.
Nasema utaendelea kudharaulika na huu mtaa mpaka useme basi. Wewe mtu unasoma, wewe mtu unasoma.
Majina matatu.
Unasema unasoma hela unatoa wapi?
Majina matatu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Rafiki yako, baba yako na nani? Mama yako. Andika hapo utakuwa unataka.
Le monde part en couille. Non.